Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na somo la hisabati na tutaangalia kuhusiana na desimali. Na tutaangalia kuhusu kuandika desimali kwa maneno, alafu pia tutaangalia kubadili sehemu kuwa desimali, na tutaangalia kuhusiana na kujumlisha desimali. Sasa tuangalie kuandika desimali kwa maneno. Mfano umepewa swali namna hii, umepewa 0, umepewa 0.4, umeambiwa uandike kwa maneno. Kuandika 0.4 kwa maneno unaandika hivi 0.4. Sasa jingine umepewa 2.4, andika kwa maneno. Kuandika kwa maneno unaandika
2.4.
Umepewa pia 0.08. Hii inaandikwa hivi 0.08. Nyingine umepewa 13.26. Hii unaiandika hivi kwa maneno 13.26. Usije ukaandika 13.26. Hapana. Kwenye kuandika desimali inatakiwa baada ya kuvuka nukta inatakiwa uandike namba moja moja, usije ukaziandika kwamba ni 26. Hapana, tunaiandika 2 6. Kisha mfano umepewa pia 15.345. Hii usije ukaandika kwamba ni 15.345. Hapana, inatakiwa uandike 15.345. Ukishavuka alama ya desimali inatakiwa uandike namba moja moja. Mfano mwingine nani, swali jingine hapa tuende kwenye kipengele kingine ambacho kinasema kwamba kubadili sehemu kuwa desimali. Ambapo kuna mfano unasema kwamba 6 ya 10, badili 6 ya 10 kuwa namba za desimali. Badili 6 ya 10 kuwa namba za desimali. Namna ya kufanya inatakiwa uchukue 6 ya 10. Yaani uchukue 6 ugawanye kwa 10. Ukichukua 6 kugawanya kwa 10, namna ya kufanya ni kwamba unajiuliza 6 kugawanya kwa 10 ni ngapi? 6 kugawanya kwa 10, yani ni 10 mara ngapi nipate 6 au nikaribia kupata 6 ni mara 0. 6 kugawanya kwa 10 ni mara 0. 0 mara 10 ni 0. Ukitoa na baki 6. Hai, unaweka nukta hapa. Hapo unaongeza 0 kwa 6. Kwa hiyo itakuwa ni 60 ugawanye kwa 10 ni mara ngapi? Ni mara 6. 6 mara 10 ni 60. 60 kutoa 60 zinakwisha. Kwa hiyo hapa jibu itakuwa ni sawasawa na 0.6. Mfano mwingine ni badili 1 ya 2 kuwa namba ya desimali. Na hii tunafanya hivyo hivyo, tunachukua namba ya juu tunagawanya ya chini, yani tunachukua moja tunagawanya kwa 2. Kuchukua moja kugawanya kwa 2, moja kugawanya kwa 2 ni mara ngapi? Ni mara 0. 0 mara 2 ni 0. Ukitoa na baki moja. Alafu hapa unaweka nukta. Ukishaweka nukta inakuruhusu kuongeza 0 hapa. Hapa unaongeza 0. 10 ugawanya kwa 2 ni ngapi? 10 ugawanya kwa 2 ni 5. 5 mara 2 ni 10. 10 kutoa 10 anabaki 0. Kwa hiyo jawabu hapa ni 0.5. Tunaenda swali jingine ambalo ni 1 ya 100. 1 ya 100 ibadili kuwa desimali. Hapa unaweka moja kugawanya kwa 100 ni mara 0. Moja ni 0. Ukitoa na baki moja. Ukitoa na baki moja. Alafu then unaweka nukta hapo. Hapo unaongeza 0. 10 kugawanya kwa 100 ni ngapi? Ni mara 0. 0 mara 100 ni 0. 10 kutoa 0 baki 10.
Unaongeza kwa kuwa tumeshaweka nukta hapa, inaturuhusu kuongeza sufuri hapa. Hapa kwa tunaongeza sufuri. 100 kugawanya kwa 100 ni mara moja. Kuja swali jingine ambalo inahusiana na kujumlisha. Kipengele kingine ambacho kinahusiana na kujumlisha desimali. Mfano umepewa 34.2 ujumlishe 23.25. Hatua ya kwanza hapa inatakiwa upange hizo namba, unazipanga na inatakiwa uzipange vizuri. Ukikosea kwenye kupanga unakosea kwenye kishapanga, ndo unajumlisha kawaida. Kwa hiyo namna ya kupanga, unachukua 34.2 unajumlisha na hapa unapanga 23 nukta, nukta inatakiwa ziendane kwenye mstari moja, 2, 5. Hivi ukijumlisha hapo itakuja ni 5, itakuja 4, hapa ni nukta, alafu itakuja 7, alafu itakuja 5. Mfano mwingine umepewa 137.1 kujumlisha 28.75. Namna ya kupanga, unapanga namna hii, unapanga vizuri tu. 137.1 kujumlisha 28. 28. Mamoja yaende kivyake na mamia yaende kivyake. Kwa hiyo hapa 8 itakaa hapa kwa sababu ni mamoja inaenda na moja. Alafu ukishavuka nani desimali unapanga na penyewe hii 7 inaendana na moja ya juu, alafu 5. Ukimaliza unajumlisha hapa, maana yake kuna sufuri Sufuri kujumlisha 5 ni ngapi? Ni 5. 1 kujumlisha 7 ni ngapi? Ni 8. Unaweka nukta. 7 kujumlisha 8 ni ngapi? Ni 15. Naenda na moja kichwani, naweka hapa kwa tatu zinakuwa 4. Na kujumlisha 2 ni 6. Alafu 1 kujumlisha 0 ni 1. Kwa hiyo jawabu ni 165.85. Sasa ndugu mpenzi mtazamaji, nakuomba ufanye haya maswali. Ukimaliza kuyafanya, nakuomba usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ya FRANCADEMY ili uweze kuendelea kupata masomo mengine zaidi na zaidi. Asante sana kwa kutazama.